Ikiwa ni siku moja tangu Simba kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya City na kujiongezea alama, lakini pia kukaa kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL. Amezungumzwa mengi, lakini yote kwa yote, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ismail Aden Rage amemtaka kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck kwenda na tahadhari juu ya kuwakabili FC Platinum ya Zimbabwe kwa kuwa ni wazuri kuliko Plateau United ya Nigeria. Na kocha huyo pia alizungumza na kuweka wazi kwamba anaitumia michezo miwili hii ikiwemo ule mchezo dhidi ya Mbeya City pamoja na unaofuata dhidi ya KMC kama sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo ambao wanaanzia ugenini pale Zimbabwe dhidi yao na Platinum ambao wanacheza kwenye uwanja pale Harare. Simba imefanikiwa kutinga katika hatua ya kwanza ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya kuondoa Plateau United ya Nigeria kwa jumla ya bao 1-0. Kwa sasa wanatarajia kucheza ugenini dhidi ya Platinum ya Zimbabwe tarehe 23 mwaka huu, ikiwa ni siku mbili kabla ya siku kuu ya Krismasi ambako ndiko atakocheza mchezo huo, na mara baada ya hapo atarejea nyumbani Tanzania kuja kujiandaa na mchezo wa marejeano ambao utapigwa Januari 6. Lakini akizungumza moja kwa moja, Aden Rage amesema kuwa Simba wanataka kujiimarisha zaidi kadiri siku zinavyokwenda kwa kuwa wapinzani wao FC Platinum ni wazuri sana kulinganisha na wa Nigeria Plateau United ambao Simba wamewatoa katika hatua ya awali ya michuano hiyo. Simba inatakiwa ijipange vizuri katika hatua waliofikia, kwani timu wanayokwenda kukutana nayo ni nzuri zaidi ya wa Nigeria waliopo, hivyo hawataki kuibeza hata kidogo. Wanatakiwa wajipange na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kikubwa ninachokiona ni waende wapambane, wapate bao moja kisha walinde goli lao, nao itakuwa ni manufaa zaidi. Michuano hii jinsi ilivyo, kadiri utakavyopiga hatua draw ama ndio mashindano yalivyokuwa magumu zaidi, kwa kuwa unakutana na timu bora, hivyo wanahitaji kujipanga. Haya ni maneno ya Aden Rage wakati akizungumza ama akiweka bayana kuhusiana na hali halisi ama kile ambacho anakifahamu ama ambacho pia anakishauri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia akifikiria kimalengo zaidi nini anachokitazamia kuelekea kwenye mchezo huo, ikiwa ni mchezo unaochezwa kwenye mwezi huu tarehe 23, ambao kwa kiasi kikubwa wekundu wa Msimbazi Simba wana kazi ya ziada kwa mara nyingine tena kuweza kuwakilisha nchi kunako michuano hiyo, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja wetu anatamani kuweza kushuhudia na kuweza kuona yale ambayo kwa kiasi kikubwa yamejiri na kuweza kwenda kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba uwakilishi wao kunako michuano ya kimataifa unakuwa ni uwakilishi bora wenye viwango, lakini pia ambao unakwenda kutazamia namna na jinsi ya kuwaondoa kwa Zimbabwe kwenye hatua hiyo na kusonga kwenye hatua nyingine ya mbele zaidi. Simba wanajionesha ama wamejinasibu kuwa tayari na wanaonesha utayari wao mkubwa ambao kwa kiasi kikubwa huu ni mmoja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza vikawapa matokeo, ikiwa ni pamoja na consistency yao kwa siku za hivi karibuni, ambao wanaonesha kuwa vizuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba matokeo wanayapata, lakini yote kwa yote ikiwa ni yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa katika wakati mzuri na kutengeneza yale ambayo yapo kwenye wakati mzuri kwa maana ya mwelekeo, lakini pia kimatokeo. Ukiangalia kwenye mchezo ambao Simba wameucheza dhidi ya Plateau hapa nyumbani, ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, na hata hivyo ulienda kimbinu mbinu mpaka ukamalizika. Tunazungumza hii leo kwenye tarehe ambayo zimesalia siku chache sana kuelekea kwenye mchezo huo, kwa maana ni kama wiki moja hivi imebakia ili Simba kuelekea kwenye mchezo huo ambao unaenda kuwa mchezo mmoja mzuri, mkali kwa kiwango, kwa maana ya jinsi ambavyo Simba wanakwenda kupambana na FC Platinum ambao kwa kiasi kikubwa nao wamepita kwa kishindo mara baada ya kushinda 2-1, 2-0, kwa 4-1, na hivyo wakati kwenye hatua inayofuata Simba anakwenda kwenye michuano hiyo, na yote kwa yote nadhani inaweza kuwa na wakati mzuri zaidi kwa maana ya kocha kuwasoma wapinzani wake kabla ya kwenda kukutana nao, kuwatazama kwenye videos na baadhi ya mambo. Siku hizi dunia imekuwa karibu sana, michezo yote unakuta timu inacheza kama hivi Simba wanavyocheza, unakuta Azam TV wanahifadhi kunako YouTube channel yao. Kwa hiyo wakitaka kuwatazama Simba wanatazama kwenye michezo miwili mitatu minne mikubwa ambao wanaona itakuwa ni mikubwa, mwisho wa siku wanakuwa na mbinu ya ziada ya kuweza kutazama na kuona namna gani mambo yanaenda vizuri. Lakini yote kwa yote nadhani tunaelekea pazuri, kwa maana ya kama uwakilishi wa Simba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na mvuto aina yake tu pale ambako wekundu hao Msimbazi Simba wanapoenda kukutana na wapinzani wao hao kwenye mwelekeo mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo Mambo yataenda kuwa advantage nzuri sana Simba kuanzia ugenini, ambayo next match dhidi ya FC Platinum, mechi ya awali yachezwa Disemba 23, mahali itakuwa ni Harare, Zimbabwe. Mechi ya pili itapigwa Januari 6, mahali itakuwa ni Dar es Salaam, ambayo inakushuhudiwa moja kati ya kabumbu safi safi zuri kabisa ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuwa na kiwango cha aina yake ambacho kikitazama pia kwa Plateau United hawakuwa wabaya, lakini inawezekana tu walikosa ile match fitness, lakini ilikuwa ni timu nzuri ambayo kama angekuwa vizuri angeweza kutoa changamoto kubwa zaidi. Tunaweza pia kumuona Sven Vandenbroeck kwenye ule mchezo, namna ambavyo aliingia na mbinu tofauti, lakini yote kwa yote nadhani wana wakati mzuri zaidi Simba wa kuweka mambo sawa na mwisho wa siku akaenda vizuri kutana na FC Platinum kwenye mchezo huu ambao unatarajiwa pia kuwa mkali zaidi kutokana na timu zote zinazokutana. Simba wako vizuri kwa upande wao, lakini pia FC Platinum kwa records ambazo tunazo ni kwamba ni moja ya timu nzuri pia inaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa inaenda kuwa mchezo mmoja wa kibabe mzuri ambao kama mmoja wao atapatikana kuvuka, na kama taifa tunaombea Simba aweze kuvuka, na kama atavuka maana yake tutakuwa na wakati mzuri zaidi wa kutazamia na kuweza kuona kule ambako Simba wametamania kuweza kwenda wanaenda kufika na kuweza kutimiza kile ambacho wanakitaraji kama uongozi, lakini pia kama kikosi, ili kuona namna gani pia kuweza kufanikisha baadhi ya mambo. Hayo ndo ambayo tunayatazamia na kuweza kuangalia kwa kiasi kikubwa ni wapi na nini ambacho Simba waende nacho kama sehemu ya mbinu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo ambayo kwa kiasi kikubwa yatakuwa na manufaa mazuri kwao kwa katika mchezo wa awali, ili watakaporejea nyumbani hapa Tanzania basi wawe katika wakati moja mzuri zaidi pia wa kuweza kulinda na kutafuta matokeo ambayo yatakuwa yanawapa walakin ama anaweza akawapa walakin wapinzani wao ambao kwa kiasi kikubwa wanakuja wakiwa wanafahamu ama wanaenda kwenye mchezo huu wakiwa wanafahamu kabisa Simba ni timu ya aina gani, na yote kwa yote maandalizi yao yanaonekana kila wanalolifanya walifanya kwa ajili ya Simba. Na klabu yao imeanzishwa mwaka 1995, sio klabu kongwe, ni klabu yenye miaka kama 25 hivi ukilinganisha na Simba miaka 80 na, lakini si kigezo cha kusema kwamba itakuwa haifanyi vizuri. Na hii yote wenyewe waliweka kwenye ukurasa wao pia wakaandika the next game against Lions from Tanzania we must win at home that will be at the safe side. Wenyewe wanasema lazima washinde nyumbani, hiyo itakuwa ni sehemu salama kwao, ama itakuwa salama zaidi kwao endapo kama watapata matokeo nyumbani kwao. Na Simba wanataka wapate matokeo pale kwao. Kuna wachezaji wengi kule akiwemo Maguli ambaye pia ni mmoja ya wachezaji ambaye alishacheza hapa Tanzania. Yupo pale FC Platinum, anavaa jezi namba 23, na kwa kiasi kikubwa alishawahi kukipiga na alishawahi kuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Elias Maguli ambaye anaifahamu ligi hapa Tanzania, na hivyo ana wakati mzuri pia wa kwenda kuonesha kama yeye anaweza kama msaada kwa timu yake katika mchezo huo wanaoenda kukutana Disemba 23. Mtazamo wako ni upi? FC Platinum unawashuhudiaje na unavyofahamu wewe? Naweza pia tukashare experience hapa tukajua mengi zaidi. Kama nilivyokujuza ni klabu ilianzishwa mwaka 1995 na records zingine tofauti tofauti endelea kukuletea moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin, tembelea Instagram pamoja na Twitter.